Walifua jana.
Alifikiria tujawarekodi. We have the photos.
Sisi wote tunateseka bwana, hakuna mtu anaenjoy hii maisha. Kila mtu ameumia.
Naitwa Mulindi Keri, nafanya na runinga ya Citizen, mpiga picha. So nimekuwa kwa shughuli za kupiga picha hapa na kikubwa ambacho kimeleta shida ni kwamba nilikuwa napiga picha, GSU officers walikuwa wanashika vijana wakiwa kwa gari. So nikipiga hizo shots, maaskari wawili wakanikujia, wakaniingiza hapa ndani, wamenitandika, wameninyang'anya kamera, flash disk, na kamera nimerudishiwa bila disk ndani yake, SD card. Yeah.
Sasa huyo wa polisi umemjua ni nani?
Sijui walikuwa wengi kadhaa. Ile tunaweza jua wao, CCTV ziko kwa hii kanisa. Zikitolewa CCTV wote watajulikana ni kina nani. Nimeshika tu mtu mmoja wa kanisa ambaye alikuwa anawasupport. Yeah.
Kamera umerudishiwa?
Kamera nimerudishiwa.
Na imeharibiwa ama bado?
Haijaharibiwa, ni kadi imetolewa. Yeah.
Na kuna vitu ulikuwa umerekodi na
Nimesha rekodi vitu ndani hapa, material like 30 minutes nimekuwa nikirekodi hapa hivi. Yeah.
So ombi lako ni gani?
Mimi nataka kadi yangu irudishwe na wale ambao wamehusika kwa hii kitendo kupiga mwanahabari. Mwanahabari anafanya kazi yake, kwa nini mpige mwanahabari? Kila mtu ako kazini hapa, tuheshimiane, kila mtu aheshimu kazi ya mwenzake. Kwa hivyo haki inafaa itendeke. Hao maafisa ambao wamehusika na watajulikana tu iwapo CCTV itafunguliwa ya hii kanisa, maana yake imeonyesha wazi ni kina nani pale, tutajua ukweli. Yeah.
Hii ni mara ya kwanza polisi kuhangaisha wanahabari ama?
Si mara ya kwanza, naambiwa hapa asubuhi pia kuna mwanahabari mwingine pia amenyang'anywa kamera wakadelete kadi yake. Sio kitu ya kwanza, si kitu geni hapa. Hususan leo hii sio kitu geni. Mimi ni wa pili sasa hapa hivi kuathirika. Yeah.
Sawa sawa, thank you. Haya.
Mimi kwa upande wangu kuna kitu ningependa kusema hapa kidogo. Naitwa DMK Favored. Na kusema ukweli, polisi wamekuwa so harassing kabisa, kwa sababu pia mimi kibinafsi wakati niliweza kufika katika sehemu hii niliwapata wakiwa katika area hii, na kusema ukweli mmoja wao aliweza kuniharass, na wakati nilimwonyesha mpaka kitambulisho ya kazi, ikakuwa like ni kama amesharudi chini, lakini sasa akaanza kunitisha nini, kunitisha pesa ya kwamba nikampatia hongo. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi ningependa kusema ni ya kwamba serikali wako hapa kwa protect wananchi, lakini hawako hapa kuweza kuharass wananchi. Mtu mwingine ambaye anafaa kupewa heshima yake ni mwanahabari. Mimi siwezi kuja kucover what is happening at this place, alafu nakuwa harassed na ni haki yangu kufanya hii kazi. Kwa hivyo hili jambo ningependa lichukuliwe hatua na president popote ambapo ulipo. If you are listening to us, hii habari iweze kukufikia ya kwamba tunakashifu hili jambo ambalo limeweza kufanyika katika sehemu hii ya hapa Roysambu katika Jesus Winners Ministry. Kwa hivyo kama sisi kama wanahabari tunataka haki yetu, mwanahabari aheshimiwe na awache afanye kazi yake kama mtu yule mwingine, kwa sababu hata askari mwenyewe ako kazini mwake, mbona akuje adhulumu yule mtu mwingine ambaye ako kazini mwake? Ni jambo ambalo linafaa litiliwe maanani na liangaliwe kabisa. Asanteni.
Sawa. Thank you very much.
Kudhimereria. Wangwana sasa ndio hapo tumefikia. Mambo iko hivyo.